Picha yetu inaanzia katika chumba cha dada wa kazi. Kuna simu iko inaita hapa. Dada kavaa taulo, anaipiga hapa ni mke wa bosi. Ikabidi ajiandae sasa atoke ampelekee simu hii bosi wake. Bosi yuko zake hapa anajiandaa kidogo, anamuita akamwambia ingia. Alipofika hapa akamwambia kuna simu yako. Bwana, ile taulo ambayo alikuwa amevaa ghafla ikaanguka. Dada alipogundua hilo akapiga kelele kweli kweli na kukimbia. Mchizi akasema we na kufuata huko huko. Kilichojiri bwana, dada akaliwa. Lakini ilikuwaje hadi wamefikia hapa? Bwana, siku ya kwanza ilikuwa hivi. Kuna geti linafunguliwa hapa katika jumba la bosi, lakini wakati bosi anatoka, huyu dada akajipeleka kujigongesha kimaksudi. Bwana, bosi anatoka hapa anakuta mtu yuko chini, akasema we, inabidi tumwaishi tumpeleke hospitali, hali yake ni mbaya. Dada akasema hapana, mimi usinipeleke hospitali, lakini naomba unipatie tu hifadhi hapa, nikijisikia vizuri nitaondoka. Akasema sawa, lakini mimi naelekea kazini. Sasa mlinzi, hebu muangalie huyu, kama atahitaji msaada hospitali basi utampeleka. Bwana bosi aliondoka, lakini dada akaendelea kubaki hapa. Leo ni ajabu kabisa, tunaona bosi amemshika bibie kiuno, alafu kama kuna surprise fulani hivi ameandaa kwa ajili yake, amemfunga macho. Baadaye akamwambia hebu angalia, kuna kitu fulani nimeandaa. Akasema kitu gani? Akamwambia hebu geuka nyuma basi. Alipogeuka nyuma, e bwana, kuna zawadi kali sana ya gari. Bwana bibi akafurahi, anasherehekea kweli kweli. Ikabidi aangalie huku na kule, akaingia ndani kuitesti, baadaye akaenda kumkumbatia mchizi. Bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto. Huyu dada wa kazi huko anaota hapa kidogo, mlinzi anafika, ikabidi amshtue, hello, hebu amka basi. Dada akuja kuamka akasema wewe mbona umenistua? Akasema sikia, unatakiwa unyanyuke sasa. Akasema jamani, nilikuwa naota ndoto nzuri sana alafu umeikatisha. Akasema ndoto kitu gani bwana, kama uko sawa unatakiwa uondoke. Akasema we, hapa siondoki hadi bosi wako atakapokuja. Lakini kidogo kuna kelele zinasikika hapa, huku ni bosi sasa amempatia zawadi ya gari mpenzi wake. E bwana, dada anafika hapa asema jamani, hii gari ndio ile ile ambayo nimeiota, alafu matukio yote ambayo yanafanyika hapa nimeyaota. Akasema wewe ulikuwa unaota maisha ya watu bwana, umeona yule ndiyo mke wake halali kabisa. Ese dada ameota ndoto ambayo imekuja kutokea kwa upande wa mwanamke mwingine. Asema da, hii inawezekanaje? Lakini leo dada akaingia katika chumba cha bosi hapa, amekuja kupewa hifadhi, lakini mchunguzi kweli kweli. Asema jamani, huyu kaka ana pesa, yani kila kitu kumetimia. Kidogo kuna dada anafika hapa, akaambia sikia, unajua kazi yako sasa inatakiwa ianze mara moja, utakaa humu ndani kama dada wa kazi. Akasema we unasemaje? Akasema ndio hivyo, ili utimize kile ambacho tumekipanga, unatakiwa ni kutambulishe wewe kama dada wa kazi katika hii nyumba na ubebe majukumu yote. Akasema we ni mimi? Ina maana niwe nafanya kazi zote humu ndani ndio kitu ambacho umeniletea? Mbona itakuwa ngumu sana kwa upande wangu. Inawezekana kuna kitu fulani kimetengenezwa kati ya huyu dada na binti hapa. Huyu dada ni dada wake bosi ambaye anaitwa Morris, alafu bibi hapa anaitwa Beauty. Je, atakubali? Wacha tuone baadaye. Bosi Morris yuko na mpenzi wake hapa anaitwa Maya. Kidogo bibi anafika hapa na dada yake bosi akafika, akasema jamani, huyu binti nahitaji awe dada wa kazi. Dada akajitambulisha, mimi naitwa Beauty na niko tayari kufanya kazi humu ndani za ndani. Mke wake akasema we unasemaje? Nani amekwambia anahitaji mfanyakazi? Kidogo wifi akadakia akasema mfanyakazi ni muhimu humu ndani kwa sababu nyinyi wote ni wafanyakazi. Kwa hiyo mwisho wa siku nakosa mahitaji ya msingi, hata mume wako mwenyewe pia anahitaji apate mfanyakazi. Kwa hivyo please, naomba sana uweze kumpokea huyu dada awe mfanyakazi. Chiza akasema mimi naona hilo wazo halina ubaya wote ule, na mke wangu sidhani kama kuna tatizo. Kwa hivyo binti, unaweza ukawa mfanyakazi katika nyumba hii. Akanyanyuka, lakini inaonekana mke wake amelipokea vibaya sana hili, na wana ugomvi fulani hivi na wifi yake. Basi Baadaye ikabidi amuite wifi yake pembeni, akamwambia, we hivi una kichaa? Nani amekwambia mimi nahitaji dada wa kazi? Hivi unamfahamu hata dada wa kazi mwenyewe? Akasema, sikia, unatakiwa uwe na huruma, mume wako anateseka sana, hapati chakula chako, kwa hivyo lazima apatikane dada wa kazi ili mada aweze kusaidia, na hata usikasirike, huyu dada wa kazi atakuwa hapa kwa lengo la kuwasaidia ninyi nyote. Akasema, sikia, kiukweli sijafikiana na mawazo yako. Akasema hilo limepita, utake usitake, huyu dada wa kazi atafanya kazi humu kwa kakaangu na kila kitu kitaenda sawa. Akasema oh, kumbe iko hivyo. Basi baadaye dada akaona haina haja ya kuendelea kuishi katika nyumba hii, akabeba begi. Chiza anamuuliza, unaelekea sehemu gani? Mbona umebeba? Akasema, sikia, humu ndani mimi sina sauti, unamsikiliza dada yako pekee, kwa hivyo naomba uendelee kuishi na dada yako, mimi naondoka. Mwamba akamwambia, a, usije ukafanya hivyo. Akasema ndiyo, lazima nifanye, itakuwaje naishi na mwanamume ambaye hanisikilizi kwa kila kitu? Akasema no, unajua kuna vitu vingine unatakiwa ufikirie, hili ni jambo dogo sana, please naomba usiondoke, huyu ni mfanyakazi tu. Dada akashindwa kuelewa kila ambacho mume wake anamwelekeza, ikabidi aondoke. Mwamba yuko na mawazo kweli kweli, anajiuliza itakuwaje. Kidogo dada wa kazi anafika hapa, akamwambia bosi, samahani, chakula kiko tayari, please naomba uende ukale. Mchizi uko mbali kweli kweli. Sasa nakuita bosi, uende ukapata. Akasema a, sasa hivi sijisikii kula chochote, please naomba uniache niende nikapumzike. Akasimama, lakini aliposimama dada anamuuliza, bosi uko sawa? Chiza akamtazama akamkamata katika bega akamwambia, sikia, mimi niko sawa, lakini naomba niache niende nikapumzike, nitakula baadaye. Pale aliposhikwa ajabu, bosi akawa na nusa harufu ya mikono ya bosi wake. Asema, jamani, huyu kaka ni mzuri, sijui moyo wangu utafanyaje, ni hatari. Lakini leo bosi yuko hapa, dada anapita kuja kufanya usafi, akisema hii vazi ambalo umelivaa leo kiukweli linakupendeza sana. Akisema ni kawaida, na hizi ndio nguo ambazo mimi huwa napendelea kuvaa. Je, nimependeza? Akasema ndiyo, umependeza sana. Akasema jamani, basi sawa, nikipata mshahara wangu nitanunua nyingine. Akasema no, sio hata mshahara wako, mimi nitaenda kukununulia. Bwana dada akafurahi kuambiwa ya kwamba bosi kesho atampeleka shopping kumnunulia mavazi ya aina ile. Ni kweli akatoka naye na leo wanarudi hapa, wako pamoja, na kuna moja amemvalisha, akamwambia hebu geuka. Dada amefurahi kweli kweli. Pembeni yuko kijana wa kazi, asema kiukweli mavazi aliyokununulia ni mazuri. Baadaye bosi yuko hapa, Mungu wangu. Dada wa kazi kaenda kubadilisha zile nguo ambazo amenunuliwa, alafu ana testi mbele yake, anamuuliza hebu niambie, je, nimependeza? Bwana, hii ni mitego. Dada ni mrembo, alafu mwisho siku anajibinua kama hivi. Mchizi ana mke, lakini mke mwenyewe ndio yule ambaye tayari amekimbia nyumba yake, eti kisa tu kuna dada wa kazi ameajiriwa sehemu hii. Ni hatari, wacha tuone humu ndani mambo yatakuwaje. Lakini leo dada anatimiza jukumu lake kama kawaida, ni mfanyakazi wa ndani, kwa hivyo anabeba majukumu ambayo yanahitajika. Baadaye yuko zake nje hapa, anawaza sana, tayari ametokea kumpenda bosi wake. Hey, kijana anakuja hapa, ambia inaonekana tayari umeshampenda bosi, si ndio? Yaani siku mbili tu tayari umeshampenda bosi wako. We mwanamke ukoje? Akasema ni upendo, si unajua tena katika maisha unaweza kukutana na mtu na ukampenda mara moja na kila kitu kikaenda hivyo. Lakini leo akaja zake hapa sebleni akajitega kama hivi, kavaa kiguo kifupi kweli kweli, alafu akakishusha, mwisho wa siku miguu akapandisha. Bwana bosi anafika hapa, anashangaa kuona mtu amelala, chupi inaonekana, ikabidi amwamshe. Hello Beauty. Akagundua ya kwamba Beauty amelala, akajua labda amechoka, ikabidi ambebe ampeleke chumbani kwake. Bwana, huu ni mtego, wacha tuone bosi atachomokaje. Akamfikisha kitandani, lakini alijabu alipomfikisha dada akamkamata. Bosi akasema we, hebu niache. Ina maana Kumbe ulinitega ili mradi niweze kuleta chumbani kwako. Akasema jamani bosi, unajua mimi moyo wangu tayari yani umeshakupenda, sasa nashindwa kujizuia. Akasema sikia, unatakiwa uwe na adabu, mimi sina hisia na wewe. Akasema jamani bosi, kwa nini usiwe na hisia na mimi wakati humu ndani tuko wawili tu, mke wako amekukimbia? Akasema hivyo na akili timamu, sikia, kuanzia sasa unaponiona sitaki unikaribie, kwa sababu inaonekana iko kichwa hakina akili kabisa. Wadada akajisikia vibaya, lakini ndio hivyo, atafanyaje? Baadaye yuko zake hapa anaandaa chakula, anamuita boss, please njoo pate breakfast ya bwana bosi. Akaondoka, hahitaji hata kusikia neno kutoka kwa huyu dada. Alimtegea mtego na bosi amekasirika, hisia zake ziko sehemu nyingine. Lakini leo wakati bosi yuko hapa, dada ikabidi ajilete. Alipofika hapa akamuuliza unasemaje? Akasema samahani, najua nilichokifanya kimekuuzi, lakini naomba unisamehe tu, lakini moyo wangu kiukweli unakupenda kweli. Sawa, nisamehe na sitarudia tena kukaa karibu yako. Ni hatari, lakini leo inaonekana bosi anarudi na bibie Beauty, wamevaa nguo ambazo zinafanana, wanafurahi kama wapenzi. Lakini ghafla bwana mke wake Maya anafika hapa. Maya alipofika anashangaa kuona mume wake Morris anakumbatiana na dada wa kazi. Bwana anashtuka, lakini wakati anashituka na kujiuliza, bwana, kumbe ilikuwa ni ndoto. Maya atafanya nini? Ni hatari. Kulipokucha asubuhi, bosi yuko zake hapa anashangaa kuona mke wake amerudi. Ikabidi asimame, akamkaribisha sana kwa sababu ni mwanamke ambaye bado nampenda. Akamwambia hebu niambie, uko salama? Dada akaketi hapa akasema kuna ndoto nimeota, kiukweli huyu dada wa kazi kuna kitu fulani hivi atafanya, na kupitia hiyo ndoto nimeona tu bora nikusamee mume wangu, nije ili mradi tuweze kuendeleza ndoa yetu. Chiza akasema sawa, kama umeamua hivi, mimi moyo wangu bado nakupenda. Akasema sawa, na nisamehe kwa yote ambayo nimefanya, kiukweli nimebadilika na niko tayari kuendelea kuishi na wewe hapa. Please, naomba unipokee. Chiza akamwambia hata usijali, wewe bado ni mke wangu na ninakupenda kwa dhati ya moyo wangu, kwa hivyo kila kitu kitaendelea kama kawaida. Wewe Maya kaota, hey, kaona hapa mume wangu atabebwa. Lakini ajabu, asubuhi akamuita dada wa kazi. Alipofika hapa akamwesha kofi. Dada ashangaa, kosa liko wapi? Hebu niambie, kwa nini unanipiga? Akamwambia sikia, nakupiga kwa sababu unamshawishi mume wangu kingono. Hivi unavaa mavazi gani wakati unajua ndani bosi wako ni mwanamume? Akasema jamani, kwani kuvaa mavazi kama haya kuna shida gani? Haya mavazi amenunulia bosi wangu, kwani kuna tatizo? Bwana akamwesha kofi lingine, akamwambia sikia, kuanzia sasa sihitaji uvae vimini ukiwa humu ndani, na kama utaendelea kufanya upumbavu huo nitakufanyia kitu kibaya sana, yaani nitakuua. Umenielewa? Nitakuua. Bwana dada anaugulia maumivu, alafu amepewa kitisho kweli kweli. Ni hatari, hadi shavu limevimba kwa sababu kofi lilikuwa zito. Bosi leo anatoka hapa anashangaa kumwona dada wa kazi amevaa nguo ndefu kweli kweli, ikabidi amuite, lakini aliposogea anaona kuna uvimbe katika shavu lake, ikabidi amuulize, we nani amekupiga, umefanyaje? Akasema mke wako. Akasema we, mke wangu amekupiga, umefanya kosa gani? Hebu niambie. Akasema mke wako amenipiga kwa sababu eti nilikuwa navaa nguo fupi mbele yako, kwa hivyo ameona wivu na vitu kama hivyo. Akasema amekukosea sana. Akasema ndio hivyo, yani hii nyumba ishaanza kuwa ya moto kwa upande wangu. Ikabidi mchezi amwombe msamaha sana kwa kile ambacho kimetokea. Lakini leo yuko zake ndani anafanya usafi, ana deki fulani hivi. Mchizi Morris anaingia na mpenzi wake Maya, lakini ghafla dada wa kazi Beauty aliteleza. Mchizi anataka kwenda kumsaidia, dada akasema haa, usiende, nitaenda kumsaidia mimi. Bwana alivyomnyanyua kama kanyanyua kitu fulani hivi cha ajabu, maskini. Dada akaumia sana. Mcheze ikabidi aende kumfuata moja kwa moja chumbani kwake, akawa ana massage hivi ili mradi miguu na ile sehemu ambayo ameumia iweze kukaa sawa kidogo. Mke wake anafika akisema, unafanya kitu gani katika hiki chumba? Mimi nimekwambia huyu mwanamke yuko sawa, hebu mwache. Kwa nini unapenda kukaa naye humu ndani? Haya, anapata wivu sana anapoona mume wake yuko karibu na dada wa kazi, lakini in fact dada ameumia kweli. Chizi kabidi amfuate, akamwambia, sikia, unajua Mimi sina hisia za kimapenzi na yule bibie, ninakupenda wewe mke wangu, kwa hivyo ninapotoa msaada hebu niache, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yangu na dada wa kazi. Please, naomba sana uweze kuniamini, ninakupenda wewe. Dada ikabidi atulize, maana mwanamume anaeleza ukweli. Lakini leo ni siku nyingine. Bibie dada wa kazi mara baada ya kumaliza kazi zake akaweka kamziki hapa, akawa anajiburudisha mwenyewe. Leo mke wa bosi hayupo, kwa hivyo ametawala kidogo hii sehemu. Bosi anafika hapa anashangaa kuona binti mrembo anacheza kweli kweli, na kinguo alichokivaa ndio kinguo ambacho alimnunulia yeye mwenyewe na ndio mavazi ambayo anayapenda. Akasema, we unafanya hivi unamaanisha nini? Akasema ninachomaanisha ni kwamba kuna siku tunahitaji tufurahi, kwa hivyo leo nimeamua tu nicheze, lakini hebu niambie, je, unanipenda? Akasema sikia, mimi sina hisia za kimapenzi. Akasema sawa, lakini mimi moyo wangu tayari umekupenda, alafu nahisi kama naingilia penzi la mtu, lakini sijali juu ya hilo. Akasema ujali lakini unatakiwa ukae mbali na mimi. Dada akasema no, mimi ninakupenda, nitawezaje? Bwana ni ngumu. Bosi yuko zake hapa leo, ametoka kufanya mazoezi, anajiuliza maswali mengi sana, huyu binti mwisho wake utakuwaje? Wakati anawaza, dada akamshika katika bega, alipogeuka ni yeye. Mwamba akaona huyu dada anahitaji kisi, lakini alipomkisi kidogo akasema a, hiki ambacho tunakifanya sio sahihi kabisa. Kumbuka mimi niko na mwanamke ambaye anaitwa Maya na ninampenda. Akasema sawa, lakini mimi pia ninakupenda, kwa nini usifikirie hisia zangu? Bwana bosi akambeba, lakini wakati wanataka kuendelea bado hisia za kumsaliti mke wake zinaendelea kumuumiza. Akasema jamani, mbona hujali hisia zangu? Yaani muda unanielewa, muda unabadilika. Kiukweli hiki ambacho unakifanya kimenichosha, ngoja niondoke. Chizi ikabidi amwombe tu msamaha, lakini akamwambia siwezi kufanya hayo ambayo unahitaji. Siku iliyofuata ndio ile siku ambayo simu iliita, na aliyekuwa anapiga simu hii ni mke wa bosi. Bosi yuko hapa anajiandaa kwenda kazini. Ikabidi dada aweze kuleta simu, lakini alipoleta simu hii, wakati anampatia, taulo likaanguka. Mungu wangu, bosi akaona kila kitu. Baada ya kuona nini kitafata, wacha tuone, ikabidi mchizi amfate. Lakini jioni aliporudi kazini, dada aliweza kujificha hapa nyuma ya mlango. Chizi alipomtazama akaona huyu anachokihitaji ni hiki, ikabidi aende kumpatia penzi nzito, na hapa ndipo penzi lilipoanza kati ya dada wa kazi na bosi Morris. Lakini baadaye ni siku nyingine, leo mke wake yupo hapa, dada ameitwa akisema, nimekuita kukuambia tu leo ndio siku yako ya mwisho kubaki hapa, kesho naomba uondoke, kibarua kimeisha. Dada wa kazi akawa anashangaa akisema inawezekanaje? Akisema ndio hivyo, kosa lako unaendelea kuvaa kitu ambacho nilikukataza. Nilikwambia usivae kimini, lakini wewe bado unavaa. Maana yake ni kwamba unataka utembee na mume wangu. Kabidi mchiza mtetee, akamwambia lakini zile nguo nimemnunulia mimi na hazina shida yoyote. Akasema we, hazina shida? Anavaa kimini mbele yako alafu unasema hazina shida? Simtaki hapa ndani. Ni kali. Bwana usiku bosi akatoroka kwa mke wake akaja kwa dada wa kazi. Dada naamka hapa akamwambia sikia, mimi sihitaji uondoke. Akasema nisiondoke vipi wakati wewe unamsikiliza mke wako na mke wako ameshafanya maamuzi? Akasema sikia, mimi nahitaji nikupangie chumba sehemu nyingine tofauti na hapa, alafu penzi letu liendelee kama kawaida. Sawa, bado nampenda mke wangu, lakini wewe una nafasi katika moyo wangu na kiukweli nashindwa kulala juu yako. Please, naomba sana uweze kulifikiria hilo. Dada akamtazama, je, atakubali? Asubuhi hii hapa dada anaondoka, bwana mchizi akamzuia. Mkewe anamuuliza kwa nini unamzuia? Akasema sikia, mimi sihitaji uondoke. Akasema no, lazima niondoke, aliyenileta hapa ni dada yako, ili mradi niweze kukusaidia wewe, lakini mwisho wa siku hii nyumba imekuwa ngumu. Bibia ikabidi apaniki, akasema umeona, ina maana kumbe nyinyi wewe na dada yako lengo lilikuwa ni moja, ina maana kumbe dada yako ndo aliyapanga haya yote. Bwana bibie akaanzisha ugomvi kwamba wifi yake ndio amesababisha yote haya. Wifi anakuja hapa anasema kumbe wewe ndio ulimleta huyu dada wa kazi ili mradi aweze kumshawishi mume wangu, si ndio? Akasema sikia, huyu ni mlimleta ili mradi kakaangu aweze kupata mwanamke mwingine.
Dada akauliza, unamsikia dada yako anavyosema? Yaani kumbe hii ilikuwa ni mipango, si ndio? Akasema, sikia, ni kweli nilikuchoka. Wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa unadharau sana. Kila siku ulikuwa unaninyanyasa humu ndani, ulikuwa unatumia vibaya hisia zangu, ukanitesa, lakini huyu mwanamke hapa alikuwa ananipatia heshima, ananifanyia kila kitu ambacho mimi nahitaji. Kifupi, huyu ndio mwanamke bora kwangu kuweza kumuoa, na niseme tu please Beauty, usiondoke na niko tayari kukuoa. Bwana Maya, hey, ikabidi aondoke kabisa. Kumbe alikuwa anamdharau sana mume wake, na ndio maana huyu jamaa hapa ikabidi afanye maamuzi haya ili mradi kuweza kuutuliza moyo wake. Bwana, funzo katika movie hii ni kwamba tuache dharau. Kuna wanawake wakishaolewa basi wanadhani ya kwamba ndio wamemaliza, mwisho wa siku wanamdharau mwanamume. Hiyo haifai kabisa. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.